Naweza sema sana sana kwa nyumba, niseme kwa ndoa, sana sana kwa ndoa ndio unaona hii emotional violence, na inaweza sema wanaume ndio huumia sana haswa kushinda wanawake, juu unapata niseme wanawake tunaweza sema utaenda huko nje umtangaze huyu mwanaume afanye kama wanaume wengine, hata anifanyii hii. Then kuna masuala ya kisiri ama tunasema ya bedroom ya huko chumbani. Mwanamke akisema atakuja azitoe huko nje, kwa mwanaume hiyo inamuumiza zaidi. Wanawake hiyo haituumizi sana ukiangalia na venye wanaume huumia. Pia tutazaona sana kwa niseme ni kitu inaanza kutokea ama watu wanaiongelelea sana. Unapata mahusiano katikati ya mzazi na mtoto. Wengi sana sana watoto saa hii wanasema wazazi wanashinda wakiweka katika hiyo emotional violence. Unapata, oh, unajua nilikusomesha ama penye uko ni mimi. Kila kitu mtoto anafaa kufanya inafaa ikue kwa huyo mzazi wake. Mzazi akipiga simu anataka pesa, unatuma. Hata kama wewe mtoto unapata saa hiyo hata kazi penye uko uwezi hata lipa maybe rent pekee. So unapata kila kitu mzazi anasema, maybe umeenda nyumbani umepeleka mpenzi wako, mzazi akisema sitaki huyu, unaachana na yeye juu unataka tu kufurahisha, inakuwa part of your emotional violence. And then kama kisiasa, I think hiyo watu wengi wameona, unapata huyu na huyu walikutana kisiri kidogo kidogo, tunasikia usipofanya hivi nitatoa, ama wengine unapata ukweli, hayo mambo yalikuwa yameongelelewa kisiri, inakuja na kila mtu anajua. Na ukiangalia iko na effect zake hapo. Kama ulikuwa unataka kuwania kiti fulani, watu washaanza kuangalia kitofauti. Kila mtu anasahau like kuna wewe kibinafsi ukifanya kazi na kuna mambo yako ya siri. Hiyo pia ni kitu kingine watu hawajui kutofautisha. Kila mtu anakuanga na mambo yake ya siri. Sisi wote ni binadamu. Ile ya siri ni siri, lakini vitu kama hizo zikitokea tunashindwa kutofautisha mambo ya siri na mtu kibinafsi akiwa kazini.